Bado third view ya kiongozi mwenyekiti wa chama Chadema katika kuleta yale maandamano, lakini pia na fikra ambayo bado ipo kwenye chama Chadema ni kuwa na dhana ya kuandamana, kama unavyozidi kuona kabisa kwamba kulikuwa na maandamano kwa mwezi mmoja uliopita, lakini pia na hata kwa ile miezi miwili ambayo iliweza kupita, bado walionekana chama Chadema kuwa na ile dhana ya kuandamana ndo sehemu ya suluhisho katika mambo ambayo yamekuwa yakiwakumba wananchi ambao pia wapo kwenye chama cha Chadema, lakini haikuwa wazi kabisa kwamba ni sahihi, kwa sababu kama tunavyozidi kuona upande wa pili wa Kenya ambapo maandamano pia huwaga yanafanya mambo mengi kuweza kusimama, shughuli za kijamii zinasimama. Kwa hiyo kwa nchi ambayo ina uchu na maendeleo ama ina uchu kabisa na uchumi uweze kupanda kadiri ya siku unaozidi kuongezeka, manake maandamano huwa yanasababisha mambo mengi, lakini pia yanafanya vitu vingi viweze kusimama. Hivyo haikuwa ni sahihi pia hata kwa Freeman Mbowe ambaye bado dhana hiyo amezidi kuishi nayo, na kila siku anapokuwa katika mikutano amekuwa akijaribu kuweza kulizungumzia yani mada kama hiyo hapo ya swala zima la wananchi kuweza kuandamana. Sasa ukiwa kama ni mwananchi unazidi kunisikiliza, lakini pia unazidi kufuatilia platform yetu na channel yetu pendwa ya Hatuboi Media kama chombo cha habari ambacho kiko rasmi kabisa, lakini pia kinatoa taarifa kwa weledi wa hali ya juu sana. Manake sidhani kama ni sahihi ama pia na wewe unaona ni sahihi kabisa kwa kile ambacho nimeweza kukinukuu kutokea kwa mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Freeman Mbowe katika swala zima la kuandamana katika kila jambo ambalo huenda likatokea katika taifa letu la Tanzania. Mimi naamini kabisa kwamba njia pekee na njia ambayo sidhani kama ni nzuri kabisa ya kuweza kufanya ili mradi tu uweze kupata haki yako kwa kuweza kuandamana, yani hilo swala sidhani kama hata mwenyewe pia unaweza kukubaliana nalo, lakini cha msingi tukutane kwenye ushauri, maoni kuhusiana na hiki ambacho pia kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii.